Kwamba mahakama ya upeo kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na uhalali wa mchakato wa mageuzi ya katiba inatarajiwa kuelekea katika mahakama ya juu zaidi nchini. Mwanasheria Mkuu Paul Kihara Kariuki ameelekea katika mahakama ya juu kupinga uamuzi wa majaji wa rufaa walioshikilia uamuzi wa mahakama kuu kuharamisha shughuli nzima ya mageuzi ya katiba. Waris Kimathi na taarifa hii.
Kulingana na mwanasheria mkuu, majaji wa mahakama ya rufaa katika uamuzi wa wengi walizidisha mamlaka yao katika kuafikia uamuzi wao. Kihara anasema katiba ya mwaka 2010 ina vifungu vya kufafanua kulinda muundo wake wa kimsingi. Kulingana na wakili mkuu wa serikali, majaji wa rufaa walikosea wakati walimtaja Rais Uhuru Kenyatta kama kinara wa mchakato wa mageuzi ya katiba. Rais, kulingana na Kariuki, hakukatazwa wazi kisheria kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia njia ya wananchi, na kwamba kama rais mwingine yoyote ana haki za raia na kisiasa pamoja na haki za kuanzisha marekebisho ya katiba. Kwa swali la kinga ya urais, Kariuki anashikilia kuwa rais anapewa kinga dhidi ya kushtakiwa wakati akiwa uongozini na kuwa majaji walikwenda kinyume na mwongozo wa katiba kuhusu kinga ya rais. Mahakama ya rufaa siku ya Ijumaa ilitupilia mbali mchakato wa marekebisho ya katiba maarufu BBI. Kulingana na jopo la majaji saba walioongozwa na rais wa mahakama hiyo Daniel Musinga, mchakato wa BBI ulikuwa kinyume na sheria kwa sababu ulikuwa umeongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alikuwa mmoja waliokuwa wakiongoza shughuli hiyo, alikuwa amenukuliwa kabla ya uamuzi wa mahakama ya rufaa akisema kuwa hangewasilisha rufaa katika mahakama ya upeo. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Shukran.